Awali ya yote kwanza napenda tumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutembelea shule hii ambayo iko katika wilaya ya Lushoto katika mkoa wetu wa Tanga. Lakini niseme ni kazi kubwa sana imefanyika. Na mimi nikiri hapa, haijawahi kutokea mabweni au madarasa, na sio madarasa tu peke yake, au sio mabweni pamoja na vifaa vile. Tumetembelea, tumeona vitanda, tumeona magodoro, tumeona madawati, still yanasubiri wanafunzi. Kwa hiyo mimi nipongeze serikali pamoja na Chama cha Mapinduzi wilaya hii ya Lushoto kupitia mwenyekiti wetu pamoja na Mheshimiwa DC kwa kazi kubwa ambayo inafanyika. Lakini wote huu ni ushirikiano kati ya chama na serikali katika utekelezaji wa ilani yetu. Kwa kweli vile vile nimshukuru Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo imefanyika nchi nzima. Kwani katika mkoa wetu wa Tanga tumetembelea madarasa mengi, tumetembelea miradi mbalimbali na kwa kweli kazi imefanyika kubwa. Lakini kwa shule hii nimefarijika sana, nimefurahishwa sana kuona imekamilika na bado ilipangiwa ianze Januari kuleta wanafunzi. Lakini Mheshimiwa DC amesema hili haliwezekani, itakapofika Julai tunahakikisha wanafunzi wanaanza kusoma. Otherwise itabidi tukarabati bila wanafunzi, kitu ambacho haiwezekani kwa sababu ni matumizi mabaya ya fedha za serikali. Kwa hiyo Mheshimiwa DC akiwa kama kamisa wetu anafanya kazi nzuri na viongozi wetu wa chama vile vile. Kwa hiyo ni kazi kubwa inayofanyika hii, lakini wajibu wetu sisi ambao tuko hapa tuyatunze sasa, tuzitunze shule hizi, tuvitunze vifaa ambavyo vipo, lakini vile vile wanafunzi wapate matokeo mazuri.
Okay, labda Mneki unatoa wito gani labda kwa jamii ya wazazi waliopo katika wilaya ya Lushoto, kwa sababu serikali imeonyesha jitihada kubwa kutaka kuwapatia elimu jamii ya watoto wenye mahitaji maalum. Wewe wito wako ni nini hasa kwa jamii ya wakazi waliopo katika maeneo haya?
Wito wangu ni kuwaomba sana wazazi walio karibu na shule hii basi ni kuitumia, kwa sababu imewafuata wao nyumbani. Kwa hiyo ni wajibu wao wahakikishe wanafunzi wanaletwa hapa ili wapate elimu. Kwa hiyo nashauri sana wazazi walioko hapa na walioko karibu maeneo jirani, kwa sababu inawezekana kwa maeneo haya bado haitoweza kujaa hii shule, kwa sababu tumeangalia inahitaji wanafunzi zaidi ya 100 au wanafunzi 160. Kwa hiyo wito wangu kwa watu walioko hapa, wazazi na walioko jirani, basi wahamasishwe ili waweze kuwaleta vijana wetu waje wasome katika shule hii.
Asante sana.